Mume wa mwanamke huyo alimleta bibi yake nyumbani kwenye kumbukumbu ya harusi yao. Rafiki mkubwa wa mwanamke huyo mara moja alimuuliza mume, lakini mume hakuonyesha hatia hata kidogo. Badala yake, alimkemea mwanamke huyo kwa hasira. Mwanamke huyo hakutaka kupoteza maneno na akajiandaa kuondoka. Bila kutarajia, alikwazwa na bibi wa mume. Kilichomkasirisha zaidi ni mume akijaribu kumfurahisha bibi yake. Alidai talaka kutoka kwa mwanamke huyo, akisema alikuwa amepata dili ya yuan bilioni 100 kutoka kwa familia tajiri zaidi. Mume alifikiri mwanamke huyo angemeza kiburi chake na kukaa, lakini kwa mshangao wake alikubali kabisa talaka na kuondoka nyumbani. Rafiki wa mtu huyo alijaribu kumshawishi amrudishe. Mwanamume huyo alidai kuwa mwanamke huyo alikuwa mama wa nyumbani mzee na asiyevutia na kwamba hakuwa chochote bila yeye, kwa hivyo bila shaka angerudi akiomba msamaha. Hakujua mwanamke huyo alikuwa akipanga kulipiza kisasi. Hakika, katika sherehe ya kusaini na familia tajiri zaidi siku 3 baadaye, mwanamke huyo pia alionekana. Mume alikasirishwa na kuondoka kwake siku 3 zilizopita, lakini wakati huo huo mwenyeji alimtambulisha mwanamke huyo kama mwakilishi wa kusaini wa familia tajiri zaidi. Wakati huo mume hatimaye alitambua jinsi alivyokuwa mpumbavu.